Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunashukuru Bwana ni kwa sababu ya siku ya leo ambao ni tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa ngapi? Wa 10. Christmas iko wapi? Coca-Cola. Amen. Mungu ni mwaminifu. Nashukuru kuna watu wanaongeza miaka na watu wanaendelea kuzeeka, kuna watu wanaendelea kukua, kuna watu ambao sasa wanaelekea katika umri tofauti. Lakini licha ya hayo yote, roho na nafsi jengwa na neno la Mungu. Kwa sababu roho na nafsi hujengwa na neno la Mungu, tupo mahali hapa ili tukasikia kutoka kwa Bwana. Tumekuwa na ujumbe wa kusoma kuhusu msamaha, na msamaha umetufikisha katika kiwango kingine, na tunashukuru kwa sababu bila sisi kuwa tumesamehewa hatuwezi kumwona Mungu na hatuwezi kuhesabika kuwa wenye haki. Ili tukahesabika kuwa wenye haki, msamaha lazima utangulie. Na msamaha hautakuja bila sisi kusikia sauti ya Mungu ikituongelesha. Amen. Leo tunasoma what are the benefits, ama benefits, yeah. What are the benefits of taking communion? What are the benefits of taking Holy Communion ama communion? Faida za kushiriki meza ya Bwana ni zipi? Maana siku ya leo tuko na meza ya Bwana, najua tutabarikiwa. Amen. Tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu mlango wa 6. Yohana Mtakatifu mlango wa 6, fungu ni la 53, 53 na mpaka 58. Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. 54. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. 56. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. 58. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Amen. So tumeona kwamba hatuna budi kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, kwa sababu kila anayeula mwili atakuwa hai na Kristo atamfufua siku ya mwisho. Kumaanisha asiyekula mwili wa Kristo na asiyekunywa damu ya Kristo hatakuwa hai na Kristo hatamfufua siku ya mwisho. Amen. Na tunapokula mwili wa Kristo tunakumbushwa agano. Pointi ya kwanza, tunapokunywa damu ya Yesu ama kushiriki meza ya Bwana kwa Kiswahili cha sawa, Holy Communion, tunakumbuka agano la Mungu. Amen. We are reminded of all that God has done each time we take communion. Tunakumbushwa kile Mungu alichokifanya ama agano lake.
Each time we take communion, we are reminding ourselves of the covenant we have with God. Tunapopokea meza ya Bwana, tunakumbushwa lile agano ambalo Mungu alituwekea. Sio sisi tulimwekea Mungu agano, hapana, bali Mungu ndiye alituwekea sisi agano, kwa sababu alitupenda kabla hatujampenda, alitupenda kabla hatujamjua, alituchagua kabla hatujamchagua, na akaweka agano kwa wote watakao ula mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Na aliutoa mwili wa mwanaye Yesu Kristo ili tukapate kuwa na ondoleo la dhambi. Kwanza, commemorating. Commemorating ni njia moja ya kusherehekea. Kwa hivyo kwa ufupi leo tuko na sherehe. Tumpigie Yesu makofi. Amen. Commemorating is a way of remembering and celebrating victory. Hiyo victory ilipatikana pale msalabani. Yesu alipokuwa hawezi kujiponya nafsi yake kwa mwili wa kawaida, lakini akajisalimisha. Alipojisalimisha yeye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kushinda. Alikuwa na uwezo ya kwamba wale walikuwa wanataka wamdhuru ama wamsulubishe, ya kwamba hata wasiweze kuinua mikono yao kumdhuru, lakini akaruhusu, akaingia aibu ili sisi tusiwe na aibu, akapata maumivu ili sisi tusiwe na maumivu. Amen. Na kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Amen. Siku ya leo utapona katika maisha yako. Narudia, siku ya leo utapona katika maisha yako. Siku ya leo utapona katika afya yako. Siku ya leo utaponya ndoa yako. Siku ya leo utaponya masomo yako. Siku ya leo utaponya biashara yako. Siku ya leo utaponya mwelekeo wako. Siku ya leo utaponya future yako katika jina la Yesu. Amen. Commemorating, kusherehekea kwa ajili ya kutolewa kwa Kristo ili sisi tukapate uponyaji, ili sisi tukapate uzima. Hatungepata huo uzima bila Yesu kutolewa pale msalabani. Na alikubali yeye mwenyewe akasema, roho yangu naiweka mikononi mwako. Amen. Yani, what a love. Upendo wa namna gani? Na Paulo anasema, na sijui sababu ya neema niliyopewa na Mungu, wala sikustahili wokovu wa Mungu, lakini tu ninamjua yeye niliyemwamini, na ninasadiki kwamba anaweza, na ninalinda kile kilichowekwa, maana ni kwa Bwana. Amen. Hallelujah. Tunakumbuka kifo cha Kristo, na tunapokumbuka kifo cha Kristo tunajua kwamba kifo chake ilikuwa ni ukombozi wetu, kifo chake ilikuwa ni ufufuo wetu, kifo chake ilikuwa ni uzima wetu, kifo chake ilikuwa ni sisi tufunguliwe. Amen. Na pia tunakumbuka ya kwamba kwa kufa kwa Kristo, maana kabla hajakufa aliteseka, aliteswa, alipigwa mijeledi. Bwana asifiwe. Najua mjeledi wewe hujauona kwa sababu hujapigwa mjeledi. Tukubaliane. Bwana asifiwe. Hujaujua mjeledi na hujajua uchungu wa mjeledi kwa sababu hujapigwa mjeledi. Inawezekana pengine katika nyote mlio hapa kuna baadhi yenu washakula nyaunyo. Nyaunyo ni viboko ambavyo Masai hutembea navyo na ni vikali, ukibeba kimoja cha mgongo utasikia kweli. Lakini angalia, nyaunyo haifiki robo ya robo ya robo ya mjeledi. Yesu alipigwa mijeledi katika mjeledi mmoja kwa askari mmoja, na walikuwa wawili. Wakipiga huku anavuta. Mjeledi mmoja ulikuwa na kamba, mwisho wake ulikuwa na kamba nne. Kamba nne kila mwisho wake ulikuwa na kitu kinakaa kama ndoano. So ilikuwa ikipiga, ikishika anavuta. So kama ilikuwa ikija kama vile ameinama, Akipigwa, ikija ikilalia hapa na yeye ako upande huu mwingine, ikivutwa inararua, inatoa ngozi. Maandiko anasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba alijeruhiwa. Alijeruhiwa. Maandiko anasema alichubuliwa, na kwa kupigwa kwake tumeponywa. Amen. Kwa hivyo tunapokumbuka kifo cha Yesu msalabani, tunakumbuka uponyaji wetu. Amen. Ingine tena tunakumbuka msamaha tuliosamehewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunakumbuka msamaha tuliopewa. Hatukustahili msamaha huu. Hii ni neema tu. Neema ni nini? Neema ni kupokea chenye haukustahili kukipokea. Imagine uko na kitu chenye haustahili kuwa nacho. Ni kama nini Kenya ustahili kuwa nayo na ukishikwa unawekwa ndani? Bangi. Ehe. Na watu wengi huvuta bangi sana mara hii. Bangi inavutwa sana. Chenye huruhusiwi kuwa nacho na ukishikwa nacho unafungwa. Je, ni nini ambacho ni mali ya serikali na huruhusiwi kuwa nacho na ukishikwa nacho unafungwa na unaweza fungwa maisha? Bunduki. Bwana asifiwe sana. Na wewe kuwa na bunduki na ustahili kuwa na bunduki, lakini umepewa ni mwenye hiyo bunduki, akakupa kabisa bunduki, akwambia chukua hii bila malipo, akwambia shika hii silaha. Hiyo ni neema. Amen. Amen. Kwa nini tulipewa neema ya wokovu? Tulipewa neema ya wokovu ili tukaweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Haikuwa na ajenda ingine, ilikuwa ni kwa ajili ya kurithi ufalme wa mbinguni. Hiyo neema tulipewa. Nataka kila mmoja ufikirie sana, maana hukustahili kupewa neema. Wakati ule watu walitoa makafara, watu walitoa ng'ombe, watu walitoa mbuzi, watu walitoa kondoo wa mwaka mmoja, wengine wa miaka mitatu, si wa miaka miwili, mitatu, na asipungue siku moja wala asiongezeke. Na kwa ajili ya hayo unasamehewa dhambi zako. Wewe zile dhambi umezitenda kutoka uzaliwe, umetoa mbuzi ngapi? Umetoa ng'ombe ngapi? Umetoa ngamia ngapi? Umetoa kondoo ngapi? Hujatoa hata moja. Lakini Kristo alifanyika kafara moja kwa ajili ya uponyaji. Amen. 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 Kristo alifanyika kafara moja ambayo ilikuwa ya nguvu kwa ajili ya kufungua na kukomboa taifa ili tukawe taifa takatifu, ukuhani mkuu, na ndivyo vile tulivyo. Amen. Ingine, wakati tunakula mwili wa Kristo ama kushiriki meza ya Bwana, tunaweza kukumbuka ushindi ambao Mungu ametupatia kinyume cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunashiriki meza ya Bwana, tunakumbuka ushindi ambao Mungu alitupa. Na huu ushindi si rahisi, ni kibali. Unafikiria shetani ni mchezo? Shetani alipindua mpaka malaika ambao Mungu aliwaumba yeye. Akapindua akili na anasema nitapanda juu na kiti changu kitapanda juu mpaka kimpite yeye aliye juu. Huyo ni shetani. Na akafanya campaign. Unajua leadership is influence. Akafanya campaign mpaka hakikisha ana mnaita ni theluthi ama mnahitaji ama ni percentage kubwa ni yake. Basi shetani alirushwa kama radi kutoka mbinguni wa chini hapa duniani. Na kama alirushwa, amekuwa hapa miaka na mikaka. Wacha wewe ulizaliwa jana na utakufa kesho. Narudia, wacha wewe ulizaliwa jana na utakufa. Simaanishi jana kwa mkia leo. Unaweza kuwa umezaliwa miaka 20 iliyopita, miaka 5 iliyopita, miaka 7 iliyopita, miaka 30 iliyopita, miaka 40 iliyopita, miaka 100 iliyopita, miaka 70 iliyopita. Hiyo ni jana. Na kesho inaweza kuwa ni baada ya miaka 20 kuanzia sasa hivi. Shetani amekuweko miaka na ana nguvu, Anaweza kupendua familia wakakosana, anaweza kupendua taifa wakakosana, anaweza kupendua dunia watu wakapigana, ukasikia kuna third world war. Shetani tu. Lakini Bwana ametupa uwezo. Wakati tunaposhiriki meza ya Bwana, tunakumbuka nguvu na mamlaka tulizopewa kinyume na nguvu za giza, nguvu za shetani na uwezo wa kumshinda shetani. Tunakumbuka. Amen. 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 Kwa hivyo anayekula meza ya Bwana, anayeshiriki meza ya Bwana ako na uzima.
Amen.
Na Kristo atamfufua siku ya mwisho. Amen. Na Kristo atamfufua siku ya ngapi?
Ya mwisho.
Na asiyeula mwili wa Kristo hana uzima na hatafufuliwa. Amen.
Amen.
Na atakuwa hawezi kukumbuka ule ushindi aliopatiwa na Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Defeating the plan of Satan against our lives. Defeating the plan of Satan. Amen. Shetani ana plani nyingi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani ana plani nyingi sana kuhusu maisha yako. Hata vile uko hapa, hujui shetani amekupangia nini. Hata sahii kile kitu kwa kinarani kwa akili yako. Unaweza kuwa sahii usikizi mafundisho, kuna kitu kinarani kwa akili yako. Hizo ni plani za kipepo. Ametake plan. Ametake plan. Akontrol maisha yako, akontrol akili yako, kwamba kile chenye una focus nacho, ikiwa ni ufalme wa mbinguni, akili yako inaacha kufocus, ina focus na vitu tofauti, ina focus na mambo tofauti, ina focus na mawazo tofauti. Kwa hivyo plani za giza, plani za shetani tunaweza kuzishinda tunaposhiriki meza ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na kama tushiriki meza ya Bwana, tutaendelea kusahau ushindi tulioupata pale msalabani. Tutaendelea kusahau ule ushindi na mamlaka tuliopewa na Yesu. Tusiposhiriki meza ya Bwana, tutakuja kuchukulia kwamba wokovu ni wa kawaida. Hatutaweza kumcha Bwana. Amen. Amen.
Amen.
Mungu amani awabariki.